Kwa jina naitwa Lameck Borega, ni mkurugenzi wa taasisi ya Prime Sports Agency pamoja na North Coast Swimming Club. Taasisi hizi zinajihusisha na michezo, lakini zaidi mchezo wa kuogelea. Kwa nini mchezo wa kuogelea? Ni kwa sababu mchezo wa kuogelea ndio mchezo ambao tumeona huko chini nchini, kwa hiyo tumeamua tuweze kuukuza. Mashindano haya kwa mara ya kwanza yameweza kukusanya klabu pamoja na shule 35 kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, lakini pia na kutoka nje ya nchi, tumetoka kutoka Uganda na kutoka Kenya. Jumla ya waogeleaji walioshiriki leo, hii imevunja rekodi kwa sababu ni jumla ya waogeleaji 649. Hii haijawahi kutokea. Mara nyingi tunaishia 300, lakini hii ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu watu wameitikia na wamepata hamasa katika mchezo wa kuogelea. Sisi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nguvu na hamasa anayoweka katika michezo, katika kujenga miundombinu na kuhamasisha, hata wakati mwingine kutoa hata tuzo na zawadi katika michezo. Leo ni mashindano makubwa sana ya kuogelea ya Afrika Mashariki yanayoitwa East Africa Development Gala ambayo yameandaliwa na taasisi yetu ya Prime Sports Agency pamoja na North Coast. Na pia Mheshimiwa Waziri wetu wa michezo ambaye wiki 3 au 4 zilizopita alitupa changamoto sisi wadau na akasema kwa nchi kama Tanzania yeye anashangaa kwa nini haoni waogeleaji wazuri kama michezo mingine au kama nchi zingine, wakati tuna kila kitu, tuna bahari, tuna maziwa, tuna watu wengi. Kwa hiyo na mimi pia kama mkurugenzi wa Prime Sports Agency na North Coast Swimming Club tukasema hilo kwetu sisi ni agizo linahitaji utekelezaji, yeah. Kwa hiyo tukasema ili sasa tupate waogeleaji au wazuri lazima tuanze huku chini, sababu mchezo wa kuogelea hauwezi ukaibuka tu ukubwani ukasema sasa naenda kuogelea. Lazima tuanze huku chini tutengeneze vipaji. Ndio maana mashindano yetu yanaitwa development. Development mashindano yanayoibua vipaji. Sasa kwa mara ya kwanza tumekusanya kama mnavyoona hapa waogeleaji 600. Kwa hiyo tunaanza kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya viongozi wetu katika kuukuza mchezo wa kuogelea. Lakini pia tunashukuru sana wazazi. Unajua kuwa katika eneo hili wazazi zaidi ya 1000 wamefika kuleta watoto wao zaidi ya 600. Kwa hiyo tunakaribia wadau 2000 katika eneo hili la leo. Sio kitu cha kubeza hata kidogo. Lakini zaidi pia tunashukuru sana wadhamini wetu ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya kuogelea Tanzania tumeweza kupata wadhamini 28 ambao wamedhamini tukio hili. Ni kitu kikubwa sana kwetu na tunajisikia faraja kwamba tunaungwa mkono sana na wadhamini, wafadhili ambao wanataka mchezo wa kuogelea Tanzania uweze kukua na hatimaye siku moja tuweze kupeleka wachezaji wetu katika michezo ya dunia na michezo ya Olimpiki. Na tunamwahidi Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na serikali kwamba mbegu aliyoipanda siku ile na ile changamoto sisi tunaifanyia kazi na siku moja tutakwenda katika mashindano ya kuogelea ya dunia.
Mimi naitwa David Mwasioge, ni mwenyekiti wa Tanzania Swimming Association. Tukio la leo limenifariji sana, na ndani ya kipindi chetu cha miaka mitatu tumeona maendeleo makubwa sana ya mchezo wa kuogelea. Lengo letu kama chama la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha tunaupromote mchezo wa kuogelea na tunapata Watanzania wengi zaidi watoto ambao wajiunge na mchezo wa kuogelea. Kabla tulianza kufikiria kushindana ndani ya nchi na nje ya Tanzania, lazima kwanza ushindani ndani ya nchi uwe mkubwa ili tunavyoenda nje ya Tanzania tuweze kufanya vizuri. Sasa tunafanyaje ushindani ndani ya nchi kuwa mkubwa? Ni kuongeza watoto wengi waingie kwenye mchezo wa kuogelea. Na hii leo ni majibu kwamba kama tumefanya gala la watoto wanaoanza kuogelea wamefika 600. Malengo yetu ni kufanya magala mengi kama haya Watoto wazidi 1,000, 2,000. Tukishakuwa na watoto wengi wanaojua kuogelea, maanake kwanza ushindani ndani ya nchi utaongezeka, na hiyo itatupa fursa ya sisi kwenda kufanya vizuri nje ya Tanzania kwenye mashindano ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo haya ndio maendeleo kwa vitendo, na tunajaribu kufanyia kazi maelekezo ya serikali kwamba lazima vyama vihakikishe vinafanya kazi yake ya kukuza michezo yao.
Sisi kama serikali na taasisi ambayo inasimamia michezo yote Tanzania tumeona ni jambo jema kuja kuungana nao na kuwapa nguvu kwa hiki ambacho wamekifanya. Mashindano makubwa ambayo wote tumesikia kwamba yamevunja rekodi kwa mara ya kwanza, yanahusisha watoto wadogo umri wa kuanzia miaka 4 mpaka 15. Ni rika ama kundi zuri kwa watoto kuwatengeneza kuanzia chini. Kwa hivyo ni jambo zuri na ni jambo kubwa kwa kutengeneza wanamichezo wetu wa baadaye. Hatutaki tena tunakuelekea kuona mwanamichezo anatokea kama muujiza. Tunataka wanamichezo watengenezwe, na hiki ndo ambacho kinafanywa na TSA pamoja na huyu mdau ambaye ameanzisha mashindano haya. Kwa hivyo sisi kama serikali tuko tayari kuendelea kutoa support, lakini wito wangu kwa wadau, tuendelee kuwashika mkono watu ambao wanaanzisha vitu kama hivi. Tunapongeza sana wadau kwa kuendelea kutambua michezo mbalimbali ikiwemo huu wa kuogelea. Lakini wito wangu pia kwa waandaaji wa mashindano mbalimbali, ni kilio chetu na wito wetu kama serikali kuendelea kuwahusisha na kuwashirikisha watoto ama wanamichezo wenye mahitaji maalum. Wale ni wenzetu na watoto wetu, hawajapenda kuwa vile walivyo, na wenyewe washirikishwe kwenye michezo kama hii ili tuweze kuwarudishia furaha yao.